Mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakar Asenga ameshauri uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukaa meza moja na aliyekuwa mwenyekiti ama mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Freeman Mbowe ili kuweka utulivu ndani ya chama hicho. Asenga amesema hayo wakati akizungumza na AyoTV ikiwa ni siku chache baada ya Chadema G55 kutangaza kujivua wanachama, huku baadhi ya wanachama katika baadhi ya kanda kujivua wanachama wakidai ubaguzi ndani ya chama hicho.
CCM haina ugomvi na Chadema kama alivyosema mwenezi, lakini kikubwa umalize mgogoro wao wa ndani. Hakuna kitu kibaya kama ndani yao wana mgogoro alafu nje wanakataa. Wasolve tatizo lao ndani, wapatane na mzee Mbowe, wamalize ndani. Mzee kanuna. Unajua mzee akinuna hata Mungu anawalaani. Inawezekana yeye aongee kitu lakini Mungu anafanya, anawaadhibu akina Lissu. Wakae na mzee, wampigie magoti mzee Mbowe, wamalize tofauti za ndani, watoke kwenye mkutano wa hadhara na Mbowe. Kwa nini Mbowe aende kwenye mkutano wa hadhara ya Chadema? Kuna waka G55 brother, watu zaidi ya 200 wanataka kugombea ubunge, wamekususia chama. Alafu wanasemaje kwa kawaida? Kwa hiyo hata viongozi wa dini mimi nilikuwa nawaomba, wanataka kuambia Chadema waje mezani. Wakati Lissu anasema no reform no election, Wasira amemwambia ndani ya wiki moja, njoo tuzungumze. Akasema Wasira sio size yetu. Sasa wakukaribishwa mezani ni nani? Ni CCM au ni wale ambao wamekataa? Ambao wamekataa. Kwa hiyo viongozi wa dini wanataka kumsihi Lissu akimaliza matatizo yake aje mezani, wamuombe yeye, kwa sababu yeye ndo hataki kukaa mezani. Lakini mzee Wasira alishawaambia muda mrefu, njoo kae mezani. Hii nchi bana inataka maendeleo. Brother, umri unaenda. Kama huwezi kufight now, join now. Lete mawazo yako kama kijana wa Tanzania, yalete maendeleo. Ukiona kule ulipo unapinga, unazidi kuzeeka, njoo. Mimi juzi nikutana na Nassari. Nassari alikuwa mbunge hapo wa Chadema, alikuwa anawaka balamu. Nimekutana na Mtatiro, alikuwa kijana wa upinzani. Nassari ananiambia, Asenga, nimekuwa mkuu wa wilaya kutoka kwenye ubunge wa Chadema, ndio nimejua maana ya maendeleo. Natamani kila mbunge wa Chadema angepita kwenye UDC, angepita kwenye utumishi wa serikali, aone anachokisema na reality ya ground ikoje. Maendeleo sio porojo brother. Watu wanakuambia barabara mbovu, unataka utafute pesa, uiweke kwenye mipango, uitengeneze. Ikiharibika na mvua, wanataka tena barabara, wanataka umeme, wanataka maji. Kwa hiyo Nassari unaona kanyamaza kimya sasa hivi. Mashinji alikuwa katibu mkuu wa Chadema, sasa hivi DC. Anakuambia maendeleo na kusema ni vitu vingine tofauti. Hapa utazungumza kwa jazba, kwa vurugu, lakini maendeleo yanataka busara, utulivu na budget. Demokrasia siku zote ina changamoto zake. Lakini kwa sababu kama nilivyokuambia, serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inaongoza serikali. Yenyewe Chama cha Mapinduzi hakitaki vurugu ndani ya chama. Kwa sababu kama kuna Chama cha Mapinduzi kina wabunge katika majimbo, wasipokuwa na utulivu wakatekeleza ilani yao, na maana serikali haitashinda tena kwenye uchaguzi, kwa sababu wabunge watakuwa ku disturb labda mwaka mmoja ama miaka miwili, zimekuwa vurugu. Kwa hiyo serikali ili ishinde ya Chama cha Mapinduzi lazima kule wananchi waone miradi, waone maendeleo. Sasa wasipoona miradi, wasipoona maendeleo, na maana mbunge labda atulii, anavurugwa, kuna vurugu za majimboni. Sio kwamba wanapigwa pini, wanapigwa pini. Nchimbi katoa, katibu mkuu Nchimbi katoa maelekezo kwamba majimbo yatulie mpaka chama kitakaporuhusu. Ilikuwa tuchukue fomu tarehe 1 mwezi wa 5, kasogeza mpaka tarehe 28 mwezi wa ngapi? Wa 6, ili wabunge watulie, wamalize gurudumu lao, waje wale wengine, kwa sababu chama ni hiki kimoja. Leo ukimdisturb mbunge wa CCM ambaye yuko madarakani atashindwa kufanya maendeleo na jambo litakwama. Lakini la pili, sisi wenyewe tumeshinda kwenye majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na watu. Tungefanya vurugu chama kisingetupitisha. Tumefanya utaratibu, tumekuja tukashinda.
Kwa hiyo tarehe 1 iliwadisturb wabunge kuwapa watu.
Hapana, chama ndio kimetoa maelekezo kwa sababu zao wenyewe. Sisi tulikuwa tayari, huwezi kukibishia chama. Tarehe 1 mwezi wa 5 sisi tulikuwa tayari. Lakini chama chenyewe kimepima, kimeona, kikasema ngoja tusogeze mbele karibu na kuvunjwa kwa bunge. Ili chama chenyewe kipate utaratibu, kipate utulivu, kipate nguvu ya kwenda pamoja kwamba sasa tumeshavunja bunge, sasa hebu nyie mnaotaka majimbo njoeni tuwachuje, tuone wenye sifa, tupime mbunge aliyekuwa madarakani, mbunge ambaye unataka kuja, tujue nani wa kumsimamisha kwenye chama. Na ujue safari hii majina ni mangapi? Matatu. Kwa hiyo matatu, kwa hiyo mtagombea hata 20. Mtaenda mtachuja majina matatu ndio atarudishwa pale, ataenda kupigwa kura jina.
Okay, sawa. Anayepanga kuja unamwambiaje?
Na namkaribisha tu. Mimi niligombea na watu 61 mwaka 2020. 60 nikapata mimi bahati ya kushinda kura ya maoni nikachaguliwa. 2015 niligombea na watu si 20 na ngapi. Nikashinda kura ya maoni, lakini uchaguzi mkuu Chadema ikanishinda. Kwa hiyo safari na uhakika nimefanya miradi. Wakati huo nagombea nilikuwa mtoto wa fundi cherehani wa kawaida. Sasa hizi nimekaa miaka 5 nimefanya siasa, kuna mambo nimefanikiwa na kuna mambo sijafanikiwa. Na nimewaambia wananchi hapa sijafanikiwa, nitaendelea kuyafanyia kazi, nitashindwaje awamu hii sasa?
Kwa Chadema kutokushiriki uchaguzi kumeondolea pressure.
Hapana, vyama vya upinzani viko zaidi ya 19 vitashiriki uchaguzi. Iko ACT pale, nimesikia mpaka Mbowe kuna chama atagombea kingine. Watakuja wengi.
Mimi nakuambia kauli ambayo amesema msemaji aliyekuwa msemaji wa Chadema katika G55, anasema Chadema imefanya makosa makubwa sana kuto kusaini hizo fomu za maadili. Anasema yeye kwa sababu ya mujibu wa katiba ya nchi imeipa tume ya uchaguzi mamlaka ya kupanga kanuni na utaratibu, na wanasema mtu yote atakayebishana na tume hiyo atasubiri uchaguzi mkuu upite ndio alete malalamiko yake. Anasema Mrema ambaye alikuwa msemaji, mjumbe wa kamati kuu, kada wa Chadema na G55. Kwa hiyo mimi nachowasisitiza Chadema wanaweza wakaja kwenye uchaguzi wakiamua kukaa na tume labda Mheshimiwa Rais na chama wakajadiliana,